Ongea hisia zako.
Nisikilize kaka, nikwambie kitu kimoja. Kwa majina naitwa Ziada. Tunaifuatilia Simba muda mrefu, tunaipenda timu yetu, tumefungwa na Yanga mfululizo na bado mnavyotuita tunaitika, tunakuja. Kwa hili jamani, tuangalie upande wa pili. Yaani lazima ukae utathmini kama benchi la ufundi bovu, basi lifanyiwe kazi. Kwa nini ndio kwamba kila siku kusema bahati mbaya, kila siku bahati mbaya inazidi tu, itakuja mpaka mara 10. Ndio hiyo anasema Haji Manara, miaka 5 miaka 6 mtaendelea kufungwa na kwa tunafungwa. Tumechoka. Kifupi ni hivi, mimi nilikuwa nawaza jambo hili moja. Simba wawe makini sana na hawa wachezaji. Wachezaji wanatoka kushoto kwenda kulia. Mchezaji ushamtumia karibu miaka 11. Kurupu tu unamwacha hapo anaenda Yanga. Mimi leo nilikuwa natamani sana hii mechi Yanga fungo, nimwangalie Mohamed alikuwa analia. Atalia kama alivyokuwa analia Simba. Juzi amemshambua, amemtambulisha hapa, alikuwa anakata miuno hapa Kamsenge. Si umenielewa? Sasa unajiuliza, huyu alikuwa miaka kibao Simba, anacheza Simba, akifungwa Simba analia. Leo alikuwa anakata miuno pale Mohamed. Alikuwa na maana gani? Ina maana anatung'onga. Tumechoka. Kifupi ni hivi, Simba waangalie wachezaji ambao wanatoka Simba kwenda Yanga wanatuuza. Yaani hawa kuna vitu mle ndani, kuna chembe chembe ipo. Kingine hata Mangungu. Wachezaji wa Yanga pale, viongozi wa Yanga walisajiliwa, walikuwa wengi, walikuja viongozi walipoitwa. Kila mchezaji, kila kiongozi wa Yanga walivaa jezi. Yule Mangungu mbona kuvaa jezi kama shati la kawaida, alikuwa na maana gani?
Mwenyewe anavaa. Bado una wasiwasi naye.
Mimi kwa kweli sina bahati, nimeongea pale na nitaongea tena hapa. Tunaumia hii dharau. Mtaani unakujaje?
Lakini ukiangalia mchezo pengine wachezaji wamekosea wapi?
Kipindi cha kwanza timu imecheza vizuri. Kibu kakosa nafasi. Wachezaji kama yani nafasi za wazi kama hizi tatu tumekosa kweli. Kipindi cha pili mimi nilimwona Mpanzu kweli kapotea. Nilimwona au akapotea. Nitakiwa wewe kocha atumie akili yake. Matokeo yake anamtoa nani ameweka mshambuliaji mmoja tu. Nani Mkwala, anamtoa Mkwala Selemani Mwalimu. Anaona kabisa kwamba timu inatakiwa matokeo. Yaani pale ilikuwa haina haja kwamba kurudisha mpira nyuma. Twende twende, kazi kazi, mpira kuja huko huko.
Kwa sababu pia imeua.
Huyo kocha naye pia tumwangalie pia.
Sawa, sawa bwana.
Huyo kocha naye pia tumwangalie. Ya kusema kusubiria, tunasubiria, tunasubiria, tunasubiria miaka 6 tunaendelea kufungwa tu.
Asante.
Mbaya zaidi anayetufunga mbele mtani wetu ambaye tunapambana naye. Sio umenielewa? Mara sita unafungwa. Bahati mbaya. Kweli kaka, kwa safari hii mimi mwenyewe umeniona hapa? Unioni tena. Yaani msimu unakuja unaanza, mtu hata niona tena. Unaumia jezi 40,000. Unakata tiketi unakuja na watoto wako. Tuje tuangalie mpira. Mimi wanangu saizi natamani wapoteze. Wanangu Yanga nimewapeleka kwenye Yanga, nendeni tukitoka na mwenyewe je tuondoke. Sasa hivi mimi siwatafuta, najua wenyewe kama ni kwa mguu au vipi. Naambia nini, tunapiga story nitatia mabao.
Pole sana mama.
Tunaumia jamani, sisi mashabiki tunaumia. Waangalie kama wao wakitoka hapa wanaenda kuangalia kazi, sisi tunaumia.
Pole bana.
Kocha aangalie, kocha naye vile vile mfumo wake anatumia mfumo huu, na kila siku tunafungwa na mfumo huo huo mmoja. Hata kama iko goli moja ndio kitu tumefungwa, kwa nini sitoke hata moja moja tukaenda penalti? Twende hata goli moja moja. Michezaji yote ambayo Simba anatoka anaenda, huyu mwache anaenda Yanga. Ukienda Yanga wanaenda kufurahia, Mwenda anafurahia leo pale achukua kombe. Huyu Mohamed miaka 5 atajua miaka 4 atachukua ubingwa, sasa anafurahia pale. Atashinda kata miuno kama alivyokuwa anakata miuno juzi.
Bwana pole.
Unajua nini kwanza brother, inauma sana lakini mapigo ya roho anaenda moyo, unaona kwanza. Mchali yangu kwanza waelekeze.
Kwanza pale amekosaje?
Ungempata Indula kwanza anamaliza na idokoa tu ni ni mbaya tu kwanza.
Alafu sasa brother unatabu. Unatabu.
Bwana.